Asante sana wanaukuu wa Mwafrika, asante sana wanazengo, asante sana basi wana ABM Channel, asante sana wale wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Na kuna msemo mmoja anasema Waswahili ya kwamba anayetaka siku zote huwa hachoki, na hata kama akichoka basi atataka tena. Na wanasema kwamba anayetaka siku zote basi huwa hachoki, na hata kama akichoka basi atataka tena. Maana kwamba na mtaalamu mmoja mwanafalsafa, mwana physician huyu wataalamu kutoka huko, japo sisi wa Afrika ndio tulikuwa wanasayansi wa kwanza duniani. Huenda pia historia watu wengi waifahamu, wanasayansi wa kwanza duniani walikuwa ni wa Afrika. Lakini pia tukumbuka pia mwanasayansi wa kwanza duniani, mwanabiolojia wa kwanza, mathematician wa kwanza duniani basi pia alitoka Afrika. Watu wa kwanza duniani, wataalamu wa majengo wa mwanzo duniani basi walitoka Afrika. Mpasuaji wa kwanza duniani, mtu wa kwanza kufanya upasuaji pia basi alitoka Afrika. Watu wa kwanza duniani kujihusisha na masuala ya anga basi wote hawa walitoka Afrika. Wababe wa kivita wa mwanzo wa duniani basi walitoka Afrika. Aliyowafundisha wazungu vita alikuwa ni Mwafrika, sio mwingine ukiachia mbali Ramesses the Second, mmoja wa mafarao maarufu sana duniani, aliwafundisha wazungu vita. Lakini pia aliwafundisha wazungu vita miaka karibuni, kipindi cha miaka 500 mpaka 200 BCE, before the common era, alikuwa sio mtu mwingine isipokuwa kwenye Hannibal Barca ama Hamilcar Barca kutoka huko upande wa Afrika Magharibi. Kwa hiyo Afrika tulikwisha anza mambo muda mrefu sana. Tulishafanya mambo makubwa sana. Sema sasa hivi Mwafrika amepoteza mwelekeo. Ndio hao hao unakuta tumejaa huko wapi, huko makanisani tunaimba ainuliwe Bwana mabwana. Lakini cha ajabu ni kwamba Bwana yupi ambaye anamzungumzia hata mimi mwenyewe basi sifahamu. Isipokuwa kama unafahamu basi naomba usiniambie mimi, basi mwambie jirani yako. Hata hivyo ni wazi kwamba mwanasayansi mmoja aliwahi kusema kwamba unapokuwa watu wengi huwa wanakata tamaa pale ambapo wanapokuwa wanayakaribia mafanikio. Unajua, unapokuwa unayakaribia mafanikio, umepambana, umepigana vita vingi sana, umechoka sana, umekatishwa tamaa sana, huna nguvu tena, umefika sehemu sasa unasema hapana, mimi siwezi kusonga mbele, mimi siwezi kusonga mbele, sababu unachoka. Lakini pale unapochoka basi ndipo mafanikio yanapokuwa yapo karibu. Unapochoka tu basi ndipo mafanikio yanapokuwa karibu yako. Na ndio maana Vladimir Putin alisema kwamba hawajachoka bado. Vladimir Putin alisema kwamba bado hawajachoka, bado nayo nguvu. Dmitry Peskov, msemaji wa Urusi, alisema kwamba bado tulieni, bado mambo ni mukide mukide, bado mambo ni mpekeche mpekeche. Acha kwanza tuwanyooshe hawa wazungu, tuwanyooshe hawa vibaraka wa michongo michongo ambao wamejipa jukumu na cheo cha umungu duniani, kwa maana kwamba wao ndio kila kitu, wengine si chochote. Basi Peskov asema kwamba bado hawajachoka, bado Urusi bado hajachoka, bado yuko vitani, bado yuko imara, anazidi kuimarika kila siku. Urusi anapata nguvu kila siku za Mungu, maana kwamba bado mambo ni mukide mukide, bado mambo ni magumu. Na ndio maana unaona wazungu wamechanganyikiwa, wazungu wanakaa vikao kila siku, hawajui wafanye, hawajui wachukue uamuzi gani, hiyo waivamia Urusi. Kuivamia Urusi pia hawawezi, sababu kuivamia Urusi ni kujiingiza kwenye mdomo wa mamba. Katika hali ambayo wazungu wamefikia, wangekuwa wanamweza Urusi, sijui wangemfanyaje. Katika hali ambayo wazungu wamefikia, katika mapito ambayo sasa hivi ya jamii ya wazungu wanaipitia, wangekuwa wanamweza Mrusi, sijui wangemfanyeje, kwa sababu wanapitia kila aina ya changamoto. Wazungu wanapitia kila aina ya shida, wanapitia kila aina ya balaa. Sasa hivi wameathirika kisaikolojia, hawana hamu tena, lakini wangekuwa na uwezo wa kuivamia Urusi wakaipiga yote, basi wangeivamia, lakini uwezo pia hawana. Lakini pia wanapata wapi kibali cha kuivamia Urusi? Ila wanateseka, wanaumia, wanakufa na tai zao shingoni, wanaumia, wanajaribu kuangalia kila aina ya mbinu wafanyie, wanajaribu kumbana Urusi, wanambana katika kila kona, lakini Urusi anapangua, wanambana huko, anapangua. Walianza na vikwazo mwanzoni kabisa, Na niliwaambia mimi hapa, niliwaambia kabisa mwanzoni, kama mnakumbuka mwezi wa pili wa tatu, niliwaambia vikwazo vyovyote ambavyo Umoja wa Manyangu, Marekani na Umoja wa Ulaya ambao watamwekea Urusi, vikwazo hivyo vitawarudia wao wenyewe. Watu wengi walikuwa hawanielewi na watu wengi pia huenda hawakunielewa na maanisha nini. Walifikiria watu walianza, oh, Urusi anapigwa vita, Urusi ameishiwa, oh, Marekani ataingilia vita. Na mwanzoni kabisa niliwashauri, nijaribu kutoa ufafanuzi wa kwamba mwanzoni kabisa mwezi wa 11 mpaka mwezi wa kwanza wa pili vita vilipoanza tarehe 24, watu wakaanza, oh, Urusi atavamia Urusi, nani Marekani atavamia Urusi, ya Marekani atavamia Urusi. Nikamwambia jamani, Marekani hawezi kuivamia Urusi. Ile sio Tanzania, ile sio Kenya, sio Uganda, sio Burundi, sio Rwanda, ile ni Urusi. Wale sio watu weusi, ni Warusi. Na mwisho wa siku wakaanza na vikwazo vyao. Kikwazo kikubwa kabisa, kikwazo kikubwa ambacho naikumbuka kabisa ni kikwazo ambacho Marekani alikifanya ni kumuondoa Urusi katika mfumo wa pesa, mfumo wa SWIFT. Mfumo wa SWIFT ni mfumo ambao ulianzishwa na Wayahudi. Ulianzishwa na Myahudi nchini Ubelgiji mwaka 1972-73. Mfumo wa SWIFT ni mfumo wa Wayahudi, ni mfumo wa manyang'au, ni mfumo ambao wa kipesa, benki zote duniani, pesa yoyote unayotoa na kuingiza duniani inasoma kule katika mfumo wa SWIFT. Pesa yoyote ambayo unatoa, hata shilingi 500 unapotuma, unavyokuangua, unavyoweka kwenye vocha, unavyoenda benki, unafanyaje, pesa yoyote ambayo unaitoa na kuingiza, basi kule wazungu wanajua leo Mpoki Ebuya Ekamina Mwandagasya ameingiza shilingi ngapi. Wanajua ni mfumo wa kibenki ambao unaunganisha purchasing power kokote kule ulimwenguni. Ndio maana leo hii una uwezo wa kuagiza vitu Dubai, unaweza kuagiza vitu China, unaweza kuagiza vitu India, unaweza kumtumia mtu, unaweza kutuma pesa mahala popote pale duniani. Hasa mfumo wote huo umeunganishwa na mfumo mmoja ambao ni mfumo wa SWIFT, mfumo ambao ulianzishwa na Wayahudi mwaka 1972-73 huko nchini Ubelgiji, kwa usimamizi mkubwa wa Federal Reserve, na Federal Reserve ambayo inasimamiwa na Wayahudi. Kwa cha kwanza kabisa walichokifanya wazungu vita vilivyoanza, hatua ya kwanza kabisa ya kumfanya Urusi aache kuvamia Ukraine ilikuwa ni kumuondoa Urusi katika mfumo wa SWIFT, mfumo wa kipesa, mfumo wa kibenki, mfumo ambao unatumika ulimwenguni kote. Ndo moja ya kitu kikubwa ambacho kifupi ni kwamba kilimshangaza kila mtu. Lakini hata hivyo lengo kubwa ilikuwa ni kumdhoofisha Urusi kiuchumi, sababu unapodhoofika kiuchumi hawezi ingia vitani. Na niliwaambia wanazengo kwamba vita ni nini? Vita ni uchumi. Kama huna uchumi wa kutosha, basi huwezi kuingia vitani. Kama huna uchumi unaoeleweka, hautaweza kupigana vita, sababu vita ni uchumi. Sasa lengo kubwa ambacho alichokuwa anakifanya Marekani ni kumuondoa Urusi katika mfumo wa SWIFT ili kumdhoofisha Urusi kiuchumi, ili Urusi akose nguvu ya kwenda vitani, sababu vita ni uchumi. Lakini kama hauna uchumi, niliwaambia wanazengo kwamba kama huna uchumi ukiingia vitani utapigwa kama mbwa koko. Sasa walimuondoa Urusi katika mfumo wa SWIFT ili kumzuia, lakini kumbe Urusi ana akili kubwa kuliko wazungu. Kila aina ya vikwazo ambavyo wazungu wamekuwa wakiviweka, Urusi amekuwa akiviruka. Na katika uchambuzi wangu mwaka huu wanazengo, niliwahi kusema kwamba mnapokuwa mmelala nyie, mnapokuwa nyie mmelala duniani kote huko, Vladimir Putin anakuwa yuko macho. Mnapokuwa nyie mmelala, Vladimir Putin anakuwa yuko macho. Anawafikiria nyie ambao mmelala. Na ndio maana watu ambao ndio maana hata vitabu vyenu hivyo ambao mnaviita vitabu vitakatifu mnasema kwamba ogopa sana usingizi, sababu usingizi huleta umaskini. Kwa maana yake yeye Vladimir Putin, mkiwa nyie mmeamka mko macho, yeye ameshalala tayari. Maana ni kwamba Putin yuko mbele ya muda. Niliwahi kuchambua siku moja kwamba hapa Putin yuko mbele ya muda, watu wengi pia hawakunielewa. Kwa kila aina ya vikwazo ambavyo Marekani amekuwa akiviweka, kamata mali zake, kamata pesa zake, wameshika jumla ya dola za Kimarekani trilioni 1.8, trilioni 1.8 dola za Kimarekani ambazo ni pesa za Mrusi zimeshikiliwa, na mali nyingi zenye thamani ya bilioni 600 zimeshikiliwa, na pesa ya Urusi ambayo ilikuwa Mzunguko bilioni 800 imeshikiliwa, wameshika kila kitu cha Urusi, lakini pia Urusi kumbe ni akili kubwa na Urusi yuko mbele ya muda. Sasa wazungu wamechanganyikiwa, hawajui wafanyaje, wanaweka kila na vikwazo. Jana tarehe 20 tarehe 3 mwezi wa 12 wazungu walikaa vikao ya kwamba eti wanataka Urusi apunguze bei ya mafuta. Kumbukeni wazungu jinsi walivyo. Wanataka eti Urusi, wanamwekea Urusi eti watu wa Urusi wao wamepanga bei, eti wanampangia Urusi bei ya mafuta na gesi. Na tumesoma pia katika upande wa historia, mnakumbuka wanazengo, kwa wale ambao mliwahi kufanikiwa kusoma historia ya form 6, ambao mlipata mwalimu mzuri, maana sio kila mwalimu anaweza akafundisha historia vizuri. Kuna walimu wengi sana ambao ni walimu wa michongo michongo wamejaa huko mtaani. Sio kila mwalimu anaweza akafundisha akadeliver vizuri. Kuna topic iko mwishoni kabisa kule kwenye upande wa form 6, history 1, history 2. Inasema kwamba neocolonialism and the question of third world, of underdevelopment to the third world countries. Neocolonialism and the question of underdeveloped countries. Umeona, yani neocolonialism and the question of third world countries to the developing countries. Kwa kwamba inasema wazi kwamba moja ya condition ya structural adjustment program ambayo ni SAP inasema kwamba soko la dunia wanalicontrol wao. Soko la dunia wanalicontrol wao, na kwamba wao ndo wanaoamua kwamba wewe wakupangie wewe kama umelima zako mahindi huko na mtumbo, umelima zako mahindi huko wapi huko, labda Mbeya huko ama Mavwawa huko Songwe, umelima zako mahindi, wanaopanga bei ya mahindi, bei ya gunia la mahindi sio wewe huku Mwafrika. Sio wewe huku Mwafrika. Anayepanga wewe mahindi utauza kwa shilingi ngapi ni wazungu. Umefuga zako ng'ombe, anayepanga bei ya ng'ombe wako wewe ambao umemfuga kwa miaka yote, anayepanga bei ya ng'ombe wako wewe sio wewe Mwafrika, ni mzungu. Kwa wazungu ndio watu ambao wamekuwa wakipanga bei kwamba hiki tununue kwa shilingi ngapi na hiki tuuze kwa shilingi ngapi. Wao ndio wanaopanga bei, tunaita wao ndio wana control the world market. Sasa wamekaa kikao juzi ya kwamba eti wanasema kwamba wanampangia bei Urusi ya gesi, wanampangia bei Urusi ya mafuta. Kwa nini? Kwa sababu mafuta, gharama ya mafuta imepanda nchini Ulaya na Marekani. Gharama ya mafuta Ulaya ni kubwa, gharama ya gesi Ulaya ni kubwa, gharama ya chakula Ulaya ni kubwa, gharama ya uzalishaji Ulaya ni kubwa. Kwa hiyo wazungu sasa jana wamekaa kikao, wanampangia Urusi auze gesi kwa shilingi ngapi. Amegoma, amekataa katu katu, amesema atauza gesi, atauza mafuta kwa bei aliyepanga yeye mwenyewe. Umeona tabia ya manyang'au, na hiyo ndo tabia yao siku zote, kupangia watu wengine maisha. Sasa Urusi amegoma kupangiwa maisha. Kwa kila walipokuwa wanakuja na vizingiti na vikwazo, Urusi amekuwa akivuruka na amekuwa akivishinda vizingiti hivyo. Kila walipokuja na kila aina ya mbinu chafu kumbana Putin afilisike, kumdhoofisha Putin akose nguvu, basi Urusi yeye amekuwa akiviruka. Na ndio maana mpaka sasa hivi unaona wazungu wamechanganyikiwa. Hali ni ngumu sana, hali ni tete sana, mambo yamekuwa ni mukide mukide, lakini bado wazungu wameamua kufa na tai zao shingoni. Hata hivyo ni wazi kwamba Emmanuel Macron na Joe Biden wamesema watamshawishi Urusi akubali kuingia mezani wazungumze wayamalize, lakini sidhani, kwa sababu Urusi wamesema kwamba hawataki mazungumzo yoyote yale, hawataki mazungumzo ya aina yoyote ile, watapigana mwanzo mwisho, sababu wametuchokoza, wameichokoza Urusi. Acha waisome namba basi kwa